Kupendeni wadogo zangu. Haya.
Pengine unajisikiaje kuwepo leo hapa?
Nafurahi sana. Kwanza hii ni fursa. Kuna watu fudenki hawaaliki watu, wanaalika watu kwa muonekano wa mtu. Lakini mdogo wangu kawaita watu wote. Hatujabagua mtu, nadhani mnajua na habari. Kila mtu kafika hapa na nje mwakuta watu kibao na wote wataingia. Kwa sababu mdogo wangu kaamua kufanya fursa, kaamua kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Sie kama yeye ni peke yake yupo duniani. Kuna watu wana mara mbili yeye lakini hawana ule moyo. Ujue kutoa ni moyo, wana habari. Nadhani mnajua. Huu ni moyo mkubwa aliofanya mdogo wangu Diamond. Dunia nzima imetambua, dunia nzima imejua ujio wa leo. Kwa hiyo ni sadaka Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunashukuru. Ni fursa. Wapo watu wasanii wakubwa kama yeye lakini bado hawana moyo huo. Sawa, lakini wote mjifunze kupitia Diamond. Huu ni moyo jamani, acheni masifa. Mna masifa, magari mazuri, hatuoni sadaka zenu. Kwa hiyo ni waongo, mnafeki maisha. Mdogo wangu kweli kajionyesha kama yeye ni brandi na yeye bilionea. Na hakuna mwanamuziki mkubwa mwenye hela duniani, ni yeye peke yake hapa kwetu Afrika Tanzania. Wengine mnafuata nyuma. Bisha we kichogo unaniangalia.
Watasema haya Dotto leo kwa ajili ya iftari, unasema haya.
Si, kila siku naongeaga tu kwa sababu ni mtandaoni, lakini Diamond yuko juu na hakuna anaomweza na hajazaliwa. Naongea mimi hapa influence. Hakuna. Wewe mwenyewe unajua Diamond ana nguvu.
Yale mengine unaongeaga tu kuchangamsha.
Yale mwenyewe tunaongeaga mtandaoni kuchukua maokoto. Nadhani unajua. Wewe mwenyewe unanizungukiaga brother, naomba nauli. Na unanisema kila siku na kichwa chako kama upanga. Kwa hiyo wadogo zangu, hii ni fursa, tunafurahi. Nyinyi wenyewe na bailo mtafurahi. Mtakula, mtaenjoy, mtapata connection, mtajua umbea wa watu, nani kaja bila kualikwa, lakini hao tuyataki. Sio mtu yote aje.
Bado unaendelea kumleta mjini Isa.
Mimi ndo kila kitu. Huu mwaliko ni jina langu. Huyu Mungu kampa uongo tu wa kujenga majumba yake ya wiki mbili kwenye viwanja vya maji. Check. Leo amini anaona kama kaitwa ugaibuni. Changamka, fly, jiachie wewe. Hii ndo fursa. Unaona kila siku unauza magari anamka saa 12 kama anauza chai. Leo uko na mwanahabari. Hawa ndo wanakuheshimisha. Hawa ndo na uwapeleke nyumba zako unazojenga ukawaonyeshe. Maana kila siku unatuonyesha uani tu. Kila siku unatuonyesha uani, hatujui unalala wapi. Hebu tufafanulie, tubadilishe kimaisha. Hata huyu anaweza akaposti uani, sikapanga huyu Mbezi. Sasa kila siku picha zake anaonyesha nyumba uani tu. Ndani hatumuoni.
Isa, maneno kama haya na ukweli kiasi gani?
Sasa maneno ya huyu tena.
Wewe Isa kashakuonyesha kwake.
Huyu.
Mwangalie hata akirudi leo kwenye ishara ya Diamond, jioni kesho asubuhi anaposti yuko uani. Gari lake moja. Sasa ndio nini? Wapostie watu mazingira ya nyumba. Wewe ni mjenzi, msimamizi au ni mlindaji maeneo?
Isa umekuwa na ukaribu sana na Diamond way back sana huko, picha zako zishapost mara nyingi sana.
Na ndio rafiki yake mkubwa huyo.
Leo anafanya iftari yake hapa leo.
Unajua msichokijua mimi ni shabiki.
Pengine unajisikiaje sasa?
Ukiuliza mtu ambaye anashabikia timu gani atakwambia WCB. Toka zamani sana. Nasibu sina urafiki naye sana lakini
Mchawi aongeagi sana, msikie sauti yake.
bwana tulia basi, wafanya interview nimekaa kimya.
Wanahabari toa sauti, hao wanalipwa na serikali, toa sauti.
Hizi kamera hizi nini mic zinavuta vizuri, sio kama wewe mpaka sauti itaisha. Mimi nikiongea sasa tadondoka. Mimi sina tumbo kama lako. Unaona? Kwa hiyo mimi napenda WCB.
Tuendelee Isa.
Naweza mkajua huyu binadamu kumbe tuko na nyoka hapa.
Yaani
Usiangalia wanahabari vichwa vikakuumeni baadaye.
Tuendelee.
Tuendelee Isa.
umeona? Kwa mimi napenda sana WCB.
Yeah.
Lakini hapa na washikaji wengi sasa imekuwa kama familia, akina Romeo karibia 90% hapa ni washikaji. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa wana iftari nikapokea mwaliko. Kwa hapa nimekuja sio kwa maneno yake huyu bwana.
Okay.
Achana nayo. Mimi nimepokea kama taasisi, lakini tunashukuru kwa sababu imeona sisi tunafaa. Ukiona paka watu wanakupa mwaliko ambao wewe unafaa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, jambo walifanya ni kitu kizuri, kualika watu waje kufanya kufutari ni kitu kizuri, kama unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio thawabu. Unarudisha katika jamii kuona wewe kumbe unajali hata watu wengine. Yeah.
Pongeze pia Dotto, bado umeweka cheni fulani hivi.
Watu waliniambiaga nimefilisika, maisha magumu, kumbe ninazo. Sogea hiyo. Watu wakajua mimi labda nimefilisika.
Dotto unaumwa nini lakini?
Nani naumwa jasho afya hii wewe? Hapa si tuko Masaki wewe.
Ah, kweli.
Hapa tuko wapi? Hii inaitwaje?
Isa hatoki jasho.
Dom nini?
Sasa afya yangu na wewe sikufananisha.
Hapa vile Super Dome, hii Masaki.
Isa hatoki jasho.
Unaangalia na afya ya mtu. Mungu akupi vyote wadogo zangu. Unaweza ukapewa umaskini lakini ukapewa ufalme wa afya. Sasa wewe angalia hapa nani anaotiririka jasho.
Kweli.
Alafu angalia nani jasho limemkauka, ana mafuta, ana yani ana vitamini mwilini. Nyie mnajua. Labda nikwambie ni siri moja ya kimaisha, msikimbilie utajiri. Wewe kimbilia maisha yako. Ujue siku zote maisha mazuri ni ya kwako. Unamwona huyu? Watu wengi wananiambia tajiri Dotto unaye, mbona ujengi umepanga? Tunawaambia nyie hamyajui nyinyi. Nyie hamyajui ya chini ya kapeti. Yeye mwenyewe analala chini, angalau anakuonyesheni anajenga. Mimi hata nipaje nyumba nilale. Kama yeye mwenyewe analala chini.
Na pia kwenye ile 10 la mwisho kabisa, labda mnatamani nyinyi pia mfuturishe.
Hilo ndio loliacha mdogo wangu. Mwanahabari una akili, nikiondoka tuangalie nauli. Wewe, haya jibu lako hilo.
Sasa sisi
Mimi sijiwekagi utajiri, maisha yangu yanajulikana, matuta. Wewe ndio unajifaga tajiri, una nyumba unajenga. Haya, wajibu wanahabari. Eh bwana, swala zuri mdogo wangu, una akili.
Bana, sisi tuna utaratibu pale. Sisi tokea Ramadhani ya kwanza mpaka ya 30 au 29 kila siku tunafuturisha pale. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuna watu zaidi ya 50 60 kila siku wanafuturu. Kwa hiyo sisi kufuturu ni kawaida yetu Tambuu Motors. Toka tunafungua kampuni na tunaendelea mpaka leo mwaka wa 3 ni kawaida yetu. Kwa hiyo labda nadhani hata wewe ulikuwa ufahamu, lakini tunakukaribisha bado siku 10 au 9, tunakukaribisha sana sana Tambuu Motors. Lakini nilichokijua ni kwamba ukimaliza kufutari kuna namna pia inafuata nauli nini na bahasha hivi nakwambia tu wewe.
Ngoja nikwambie, watu wanatakaje? Hawataki kufuturu kimya kimya. Ujue siku zote unaotoa sadaka lazima watu wajue, ndio Waswahili tulivyozoea. Kwa hiyo futari yako ni ya kimya, watu wanaishtuka. Waite watu kama hivi kwenye jamii, kwenye media. Usimwambie mtu kila siku, kila siku kwani huko kwake hali? Unamwambia mtu kila siku bwana, ita kama hivi.
Kwa hiyo nataka yani unamaanisha swala lako ilikuwa ni official, si ndio maana yake?
Wewe oji maswali mdogo wangu, Wanataka kama yana maana mwaliko wako hadi hao wapo.
Basi inshallah hiyo
Wakila auto wape bahasha.
tutakaa sawa, tutakaa tutaipanga vizuri, tutatengeneza bajeti, mwisho wa siku tutawapa.
Usiseme bajeti.
Sana Mwenyezi Mungu, Mola ambaye sisi ametupa kibali kuweza kuimiliki ibada hii muhimu sana, na wengi walitamani lakini hawakupata fursa. Kwangu mimi kama Muislamu, lakini kama muumini mwingine katika jamii yetu ya Tanzania, nilifurahi sana kwa sababu nilijua kwamba sehemu ambayo ninafanya kazi ninahudumu ni watu ambao wanahitaji muhimu kwa amani. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja kubwa sana.
Huu ni mwaka 2025, pamoja na mambo mengine yote, taifa letu linakwenda pia kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani, rais na wabunge. Kuna namna yoyote ile unadhani mwezi huu unapaswa kutumika pia kuliombea amani taifa letu na tuende tukavuke salama kwenye uchaguzi mkuu ambao uko baadaye hapo mwaka huu?
Kwanza sisi wa Tanzania tuna kila sababu ya kufanya reference kwa wenzetu.
Ndio.
Leo hii ukienda Goma, ukienda kule Bukavu, Mufti wa Bukavu alitangaza dhahiri kwamba hatutoswali swala ya tarawih kwa ajili ya amani. Ni mtihani mkubwa. Lakini ukienda kule Syria na maeneo mengine ambayo nchi ambayo ilikuwa na historia kubwa sana, ukienda Libya hali ilikuwa ni, lakini sasa hivi unaona kutokana na amani zimefanya changamoto kubwa. Sisi wa Tanzania tuna kila sababu, uwekezaji wa aina yoyote ile katika upande wa biashara hauwezi ukafanyika bila kufanya amani. Biashara aina yote duniani haiwezi kufanyika bila amani. Kwa hiyo kubwa zaidi ni waombe sana Watanzania, tuache maneno ya kuambiwa, tutumie akili zetu kulinda amani yetu. Anasema kwamba mara baada ya machafuko yanapotokea, mabwana hugeuka kuwa watumwa, mfanya biashara tajiri, bosi atageuka kuwa mtumwa ni kwa ajili ya amani yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu Watanzania mwaka huu tutumie vizuri kipindi hichi cha ibada. Bahati nzuri kipindi hichi cha Ramadhani kimeenda na Kwaresima, imani zote mbili wako katika ibada. Tutumie kipindi hichi vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taifa letu mara baada ya uchaguzi katika mwezi wa 10.
Wasafi Media Nasibu Abdul, bado tuko na Wasafi Media anakuja. Mheshimiwa Waziri, uliipokeaje taarifa ya mwaliko wa Wasafi Iftar?
Kwanza nishukuru sababu ni vijana wenzangu, nishukuru sana. Nishukuru sana, nikwambie kwamba ratiba yangu ilikuwa tight sana. Ilikuwa tight, nilikuwa na majukumu mengine, lakini kwa heshima kubwa kwa vijana wenzangu, kwa ndugu zangu, nikasema nivunje yote kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo nimepokea kwa furaha kubwa sana na hakika Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana. Labda la mwisho ili Mheshimiwa Waziri, kila mtu anarudi kuwa mnyenyekevu na anajisogeza karibu ya Mwenyezi Mungu. Tunafanyaje kama taifa ili maisha tunayoyaishi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani yawe ni sehemu ya maisha yetu yote ya hapa duniani?
Ramadhani ni chuo kinachotuandaa kwenda kuolewa. Kwa hiyo ni vyema.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.